Tanzania wana mawazo mema juu ya timu yetu ya Taifa Stars. Timu imerejea, tunamshukuru Mungu amerejea salama. Tunajua kuna mmoja na majeruhi amefanyia operation nchini Misri, lakini anaendelea kurecover vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba sasa tunaanza mwanzo mpya wa 21. Hatukuwa na maandalizi ya muda mrefu sana, lakini tumepata matokeo mazuri. Angalia hata nchi zingine zilizotoka, hata jirani zetu hao wa Kenya, pamoja kwamba wana wachezaji wakubwa wamesambaa duniani nzima, wamewekeza hela nyingi, lakini na wao raundi ya kwanza imewakuta wametoka. Hatufarijiani kwa sababu wenzetu wametoka, lakini nataka kuonyesha tu kwamba kuna waliotoka kama tulivyotoka sisi, lakini kuna wale ambao hawakupata kabisa hata nafasi ya kwenda. Angalia tu Zambia ishawahi kuchukua kombe la AFCON, lakini haijapata kushiriki kipindi hiki. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba tunakokwenda tunaweza kufanya bora zaidi. Lakini ombi langu wa Tanzania wapenda michezo, mpira wa Taifa Stars sio wa mtu, sio timu ya klabu, ni timu ya Watanzania wote. Tushikamane, tujenge timu yetu kwa faida ya taifa letu. Hivi vingine vya kugawana gawana, kutaka kuonekana nani bora zaidi, nani anajitoa zaidi, halipo. Mimi nisingeonekana kama nisingekuwa mwenyekiti, lakini najua kuna watu wametoa mchango mkubwa zaidi, wako mtaani kule hata hawajulikani, na ndio maana niliweza kumheshimu hata yule aliyetoka Manyara kwa miguu akitengeneza na design ya kuhamasisha watu, sababu natambua michango ya watu mbalimbali. Ni vyema pia tukaheshimu michango ya kila mtu bila kutafuta nafasi yoyote ya kumkandamiza ili sisi tuonekane bora zaidi. Tunakokwenda tunaweza kufanya bora zaidi.
Kuna akaunti fake mheshimiwa, kidogo ile tulikosa ile.
Yeah?
Kuna watu wale wame create account fake kukusanya pesa.
Sio ku create account fake. Iko ofisi iliyokwenda kwa wafanyabiashara na kwa wadau wa michezo ikachangisha pesa kwa jina la Taifa Stars, na wale watu walitoa wakijua wanasapoti timu ya Taifa Stars ili timu ya Taifa Stars iweze kupata angalau vijisenti au kama sehemu ya morali. Lakini matokeo yake ile pesa wameitumia kwa matumizi yao, na wengine wakafanya kama sehemu ya utalii huko walikokwenda Misri, na maneno mengi ya kebei, kumbe kwa fedha zingine wametumia za kutoka kwa watu. Waziri chini ya makamu wetu wa rais tulifanya harambee, tukatangaza akaunti mbili. Nachowaomba hiyo ofisi zile fedha wazipeleke kwenye zile akaunti mbili, akaunti ya TFF pamoja na akaunti ya BMT, ili wachezaji wapate pesa ambayo wao waliichukua kwa jina la Taifa Stars, kumbe wameenda kuitumia kwa matumizi yao.